Hii si ya kusahau.
Tunampigia simu leo hii ni mtoto wa kike ambaye mi humwonaga tu mtandaoni, na kumbe sauti yake huwa nishaisikia, na wakati kama nakoga kwenye shawa pale ina ring kwa akili yangu, naimba ile nyimbo yake.
Ndio. Ndio. Naam. Ala.
Yani I didn't know kwamba yeye ndio mwimbaji wa ile ngoma.
Ala.
Ukiona hizi local dramas ambazo tunazionaga hizi kwenye Go TV, kwenye runinga, kumbe yeye ndo ameimba zile.
Naam. Bwana we.
Yupo vizuri.
Mtoto wa kike ana sauti bwana. She's a vocalist. She's a songwriter.
She's an artist.
She's an artist. She's a queen. Ah, sauti imebarikiwa jamani. Ile soundtrack kama Sigtune ya Lulu.
Oh.
Kile kipindi kile.
Yeye ndo ameimba.
Unaelewa eh?
Wow.
Ah.
Tampigia simu msikizaji, is none other than Official Sai.
Twende kazi.
Bismillah.
Shika simu mtoto wa kike.
Hola.
Official Sai. Mambo vipi?
Naam. Poa sana.
Billy Mia hapa hivi na Mbaruk Mwalimu, tutakupigia simu kutoka Radio 47.
Radio 47. Okay.
Hapa ndipo. Mambo mrembo.
Mambo wanajua mambo ya Mbaruk.
Nimefanyaje jamani? Nimefanyaje mtoto mzuri?
Mbaruk nakujua mambo stori zako hizi. Ehe, mambo ya ghafla bin vu.
Ukipigiwa simu wajua yetu Mbeya.
Ehe. Na wewe ubakiki.
Sasa Official Sai, mimi nitaka nikubook kabisa kabisa.
Niambie.
Tarehe 29 Thursday naja Diani.
Mtume.
Naomba unikeep company tu wakati tuna launch Hotpoint Diani pale Pioneer Mall. Unikeep company tu.
Hivi subiri. Upo on air au tunaongea?
Tupo hewani.
Nimekasirika sana Sai. Anakurequest vipi hivyo na manager niko hapa?
Asa manager ataka kuwa na namba yako. Manager gani?
Sasa subiri, uko ku Keep Company unanilipa au maana mi brand ndugu yangu.
There's no problem. Money is not an issue.
Tembei bure bure.
Issue ni kuspendi.
Tembei ovyo ovyo. Alafu unaenda kufanya nini?
Kuja tu kunikeep company tu.
Ah, so itakuwa ngumu. Ingine unaona
Mwambie mpaka mimi mpitishe. Sai.
yeah.
Mwambie mpaka mimi mpitishe. Huvuki feri wewe.
Mbaruk usinitafute matatizo na mkeo tafadhali. Wewe vipi?
Mimi nakwambia huyu ameoa, mimi niko single.
Mbaruk tafadhali nakuomba.
Huyu ameoa Official Sai, mimi niko single.
Anataka kunitafuta matatizo nitembee barabarani nitembee mate bure.
Kidogo kidogo unapigwa jini dogo, unaanza kuokota makaratasi.
Sasa kwa makaratasi. Hauna nja kutoa nyute. Mchezo.
Unakuwa msukule.
Yaani hapo unaingia stage watakuanza kuimba.
Oh, kigugumizi.
Tunasema ni mtiha.
Wana Official Sai, karibu sana ndani ya Radio 47.
Asanteni sana.
Kipindi kinaitwa Hii Si ya Kusahau.
Hii si ya kusahau.
Yes, tunapigia Mkenya.
Da.
Anatueleza ishu moja shai kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau, aidha ukiwa shule, ukiwa nyumbani, katika harakati zako, incident moja tu ambayo iko top of mind. Yako itakuwa gani?
Hii nikiisema Mbaruk atafurahi, maana natamanigi sana kuisikia umbea.
Tupe tufe.
Lete mama.
Tupe tufe.
Da. Nishapigwa kizinga hicho. Sema mapenzi bwana nyie.
Mapenzi yanauma. Mapenzi kilio.
Kilio.
Ehe.
Na wewe unasema unataka sijui nipeleke wapi nikukeep company. Hapo umenikosa.
Ehe.
Bwana mimi nishapigwa kizinga bwana na mwanaume, sio mchezo. Yaani sio kitoto.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Kaka umempenda vizuri, umelala naye mpaka chini, yaani umeacha kwenu, umeacha kitanda 5 by 6 au ndo 6 by 7, sijui nitasemaje. Nikaenda nikalala na mwanaume mpaka chini, yaani chini kwenye sakafu ngingingi. Tumeishi yani kuishi sio kulala tu siku moja, kuishi na yeye. Tumeanza chini, hatuna hata vyombo.
Mukapanda.
Mimi ndo nahangaika huku left right center, bado msichana mdogo maskini mbichi. Hey, kikanikuta jambo.
Naam.
Kaka nilimpenda mimi, nilifungua moyo wangu, yaani mpaka leo najuta.
Ulimpenda ajabu.
Hey, nikasheshe bora ukaka. Ikafika kipindi anaanza kuniacha nyumbani, mi naenda kazini, mke wangu naenda kazini, wiki moja nzima anaenda kazini,
Naam.
Naam.
Kazi yenyewe gani?
arudi aonekane. Kazi yenyewe anaijua yeye na Mungu wake.
Ehe.
Akirudi atarudi kama saa 1 usiku, aseme mi nimerudi, lakini nafaa niondoke saa hivi hivi, saa 3 usiku narudi kazini.
Naam.
Nikakaa nikajiuliza, hii kazi ni kazi gani ambayo hao wengine wenzangu hawana?
Ehe.
Ni wewe tu ndo unajua kuhangaikia hii pesa. Siku mbili na kipande mi nikaiondoka ile mahusiano yakanishinda, jamani, moyo wangu mi mdogo. Baada ya wiki 2 kaoa.
Egbe.
Yaani ulivyoondoka tu kama ulikuwa unatoa
Yani kumbe alikuwa na nyumba nyingine, mimi nilolala naye chini, kamleta mwanamke.
gesh gesh.
Sasa sijui mimi ndo nilikuwa nafaa kulala chini, maana baadaye wameishi maisha mazuri, unaona tu ma status. Hey, nyie wanaume nyie, Mbaruk,
Nafanyaje mama?
salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Jamani, hilo ndo kitendo sitaikuja kusahau kwa maisha yangu.
Yaani uliondoka baada ya wiki 2 akaleta mwanamke na wewe ulikuwa unalala chini, akaanza kuweka masofa na kufurnish nyumba.
Yani na watoto juu wanao
Wajua tatizo wewe labda ndio hukuwa nyota.
kila kona.
Ulikuwa gundu wewe, ulikuwa na gundu.
Haukuwa na nyota.
Yaani mnasema hivyo sasa hivi na mmetoka kunisifia huu mwingine nataka sijui nimpeleke wapi, mmenikosa. Kwa upande wangu au kwa upande wa mwanaume?
Tuko upande wako mama.
Alifeli ama hakufeli?
Alifeli.
Alifeli.
Pakubwa tena.
Tena aliachamba chao kwa msala upitao.
Sasa tunavyoongea najua anakutamani.
Nani anamtamani?
Huyo jamaa anakutamani sasa hivi.
Huko huko.
So maisha yake yakoje sasa hivi?
Sijui wala.
Wale hujaimuona.
Wasema sio shida yako.
Anahangaika, tunamwona anatapatapa.
Wasema wala haikupigi mshipa.
Pigo tena zaidi.
Wala. Ndo kwanza nalabata.
Pigo tena zaidi. Hebu tupe kitu basi tuconfirm kama ni wewe ama AI.
Ninakuita, nakuita fundi wa mapenzi, leo nataka niufungue moyo kwako, piga gita zichambue na nyuzi, leo nataka nikuimbe kanyimbo kako, kamoyo kananidunda dunda dunda na jina lako, wanitunza kama kinda kinda, hoi kifuani mwako, jigo limepata punda punda, nilishafika kwako, fungua limenye tunda tunda, sote baby ni lako,
Hey. Wow.
Jamani.
Wow.
nirabisha umenifundisha ukanihitimisha, shada umenipa.
Wow. Jameni tosha nitalia.
Mama utatuliza mama, imetosha.
Yaani kuimba kote huku nikaachwa peupe mchana pakavu.
Yaani unajua wakati alikuwa anaimba nikajimagine mwanangu niko Nyali Golf View.
Ndio.
Nimelala kwenye kitanda king size.
Huyo ni Mbaruk anaongea huyo?
Mimi Bili.
Huyo Bili mwendazimu tu.
Hapo sawa.
Nisikize ulivyokuwa
Mbaruk nitasema
unaimba brain ikanipeleka Nyali Golf View pale. Kitanda ambacho kiko beach view ama beach front, yani naona view ya beach. Nimelala juu ya kitanda kifua wazi.
Halo.
Alafu wewe kichwa chako kiko juu ya kifua changu naimba hivyo, mama utaniua.
Mtume.
Utaniua.
Jamani, magharibi jamani, tunakufuru nyie.
Astaghfirullah. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun. Asante sana Official Sai kuongea nasi hapa Radio 47. Yaani wewe ni vibe.
Sai.
Nikija Mombasani nakutafuta mama.
Sai.
Inshallah, eh.
Si wajua nakupenda mama.
Toka hapa.
Koma. Najipenda ndugu yangu. Sije nikiamka hivi naanza kuongea kama kifarasi.
Kwa heri.
Na ndio hii ninayoitegemea kwa maisha yangu.
Mapigo.
Manina. Kwa heri.